Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, wakati mzuri ambao Bwana amenipatia. Nimeokoka, niko mzima, nina ushindi wa Bwana. Haleluya. Sasa muda wangu umeenda. Lakini tuko tayari kwa ajili ya Bwana. Amen. Sawa. Ningependa mchana wa leo tukaweza kuenda mbele za Bwana kwa neno kwa ufupi kabisa. Tutaanza tu leo na tutaendelea. Ni somo ama ni fundisho ambalo Bwana amenipatia. Naamini Bwana ataweza kutubariki na kutushindania mpaka pale ambapo tutamalizia. Hatuwezi kumaliza leo na hatuwezi kumaliza Jumapili ijayo. Amen.
Amen.
Pale tutamalizia, tutashukuru. Haleluya.
Amen.
Lakini ni neno kubwa zuri ambalo Bwana amenipatia. Haleluya.
Amen.
Na asubuhi ya leo ningependa kumshukuru pia Mungu kwa ajili ya pasta wetu, Pastor Dennis. Ningependa tukaweze kumwenzi pamoja na mama. Weka mikono yako pamoja tukaweze kumshangilia. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nenda moja kwa moja kwa neno. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ayubu mlango wa 10 kuanzia mstari ule wa 13. Tutasoma tu huo mstari mmoja, alafu weka kidole hapo, fungue Biblia yako katika kitabu cha Proverbs, Mithali mlango ule wa 4 na mstari ule wa 23. Lakini tutaanza kusoma katika kitabu cha Ayubu. Tutaweka tu msingi na tutaendelea Jumapili ijayo Bwana anapotuwezesha. Nafikiri sote tumefika Ayubu mlango wa 10 kuanzia mstari ule wa 13. Tutasoma. Lakini mambo haya uliyaficha moyoni mwako, najua kuwa haya yamo nafsini mwako. Turudie mstari tu mfupi, rudie. Lakini mambo haya uliyaficha moyoni mwako, najua kuwa haya yamo nafsini mwako. Tuende Mithali mlango wa 4 na mstari wa 23. Tumefika? Amina. Tusome mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Turudie tena. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Ningependa nikaweza kufundisha na kuhubiri kuhusu moyo. Sema moyo. Haleluya. Moyo, kabla hatujaendelea, ningependa ukaweza kujua sio hiki kitu ambacho kina dunda dunda hapa. Ni zaidi hata ya hiyo. Haleluya. Moyo ni mahali ambapo mawazo yanakaa. Amen. Mahali pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu anazungumza na Mungu, anasema ya kwamba ninajua haya yamefichwa moyoni mwako. Haleluya. Na anaeleza, anasema ya kwamba hayo yako moyoni mwako na yamefichwa. Amen. Moyo unaficha mambo. Moyo unaficha maneno. Moyo unaficha mambo mazito ambayo sisi ama mimi na wewe hatuyaoni. Haleluya.
Amen.
Hata hivi nikisimama hapa, hakuna awezaye kujua ninawaza nini katika moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Ndiposa Ayubu anasema ya kwamba ninajua haya Mambo yamefichwa katika moyo wako Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa binadamu, ama tuseme moyo ni mahali ambapo mawazo yanakaa, fikra za wanadamu zinakaa. Ukisikia mtu anasema ya kwamba nafikiria kwenda mahali fulani, hajaanza kwenda mahali fulani, ameanza kwa moyo kufikiria ya kwamba mimi nataka niende mahali fulani. Kwa hivyo anakubaliana na mwili, lakini imeanza wapi? Moyoni. Na akasema ya kwamba basi nitaenda mahali fulani. Ndiposa anajitayarisha ili akaweza kuenda pale mahali fulani ambapo amekusudia kuenda, lakini yote imeanzia wapi? Moyoni. Haleluya. Na Ayubu hapa anasema vizuri ya kwamba yamefichwa katika moyo. Haleluya. Na Mungu ashukuriwe kwa sababu hatuoni mawazo ya watu yale ambayo wanawaza. Mungu ni mwenye hekima nyingi. Laiti tungepewa uwezo wa kujua mawazo ya watu, nakwambia tungeona sinema kila siku. Haleluya. Manake mioyo ya wanadamu ina mambo mengi. Mioyo ya wanadamu imeziba mambo mazito. Haleluya. Na napenda nikaweze kusema hivi. Nimesema ya kwamba ninaweka tu msingi, tutaendelea Jumapili kwa sababu ya wakati. Bwana asifiwe sana. Yale mambo ambayo moyo unashika ama unaweka ni zaidi ya gunia la viazi. Nimesema vizuri? Bwana asifiwe sana. Yale mambo ambayo moyo unabeba ni zaidi ya gunia la sukari ama gunia zito liwalo lile, ambalo mtu anaweza kusema kwamba huu ni mzigo mzito. Moyo unabeba zaidi ya ile ambayo tunasema ya kwamba ni nzito. Haleluya. Na nimesema ya kwamba Mungu ashukuriwe, hatujapewa uwezo wa kuona. Bwana asifiwe sana. Manake yale ambayo mambo watu wanabeba ingekuwa ni kama mzigo wa hii mizigo mingine hii. Bwana asifiwe sana. Tungeona watu wengine wanatembea hivi. Kwa sababu gani? Wamebeba, mioyo yao imebeba mambo mazito. Lakini utaona tu mtu anatembea hivi bila wasiwasi, lakini yale ambayo ameyabeba ni nzito mno. Hata ikipimwa kwa hizi ratili, hiyo itaenda tu bila hata kuzuiliwa na chochote, itaenda tu mara moja. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Moyo ni kitu ama ni mahali ambapo mawazo yanafichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mithali anatuambia ya kwamba linda moyo wako kuliko yale yote ambayo unayalinda. Mungu amejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linatuambia ya kwamba tukaweze kulinda mioyo yetu kuliko kila kitu kile ambacho tunakilinda. Mwanadamu hulinda pesa zake, mwanadamu hulinda familia yake, mwanadamu hulinda kila kitu ambacho kinahitajishwa na yeye, na akasema ya kwamba hiki ninakiwekea ulinzi, lakini sivyo. Bwana anatuagiza ya kwamba tukaweze kulinda mioyo yetu kuliko kila kitu kile ambacho tunakilinda. Kwa sababu gani? Neno linasema ya kwamba tulinde mioyo yetu, kwa sababu katika moyo ndipo hapo chemichemi za uzima zinatoka. Bwana asifiwe sana. Maisha wapendwa, huu uzima ambao tuko nao, kama moyo wako hauko sawa, utatembea hivi, tunakuona unatembea, lakini wewe ni mgonjwa mkubwa kama moyo wako unabeba. Haleluya. Ushawahi kuona mtu wewe anatembea na mara kidogo anasema oh, yeah. Ni nini? Hajabeba kitu, lakini anasema oh. Bwana asifiwe sana. Ni yale mambo ambayo anayabeba ni mazito mno, yakafunguliwa hivi ukaona unashangaa. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana anatuagiza ya kwamba tukalinde mioyo yetu kuliko yote yale ambayo tunayalinda, kwa sababu tukilinda mioyo yetu basi tutakuwa na uzima wa Mungu. Haleluya. Lakini kama tutaruhusu mioyo yetu iingie maneno na yakae, tutatembea tukiwa wagonjwa.
Bwana asifiwe sana. Huu ambao tunaambiwa kwamba chemichemi ya uzima itatoka katika moyo, haitakuwa ni chemichemi ya uzima, lakini itakuwa ni chemichemi. Opposite ya uzima ni nini? Mauti. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuwa na uzima na chemichemi ya Mungu, moyo wako uko mwepesi mbele za Mungu, maana umejaza furaha ya Bwana. Haitakuwa hivyo, utakuwa na chemichemi za mauti. Ambia mwenzako, linda moyo wako. Linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu anatuangiza ya kwamba tukaweze kulinda mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuambiwa tu neno moja hivi, na neno hilo moja likazama neno. Bwana asifiwe sana. Ameniambia ya kwamba mimi sifai. Hiyo tu ikazaa mzigo maishani mwako, ukatembea na magonjwa kwa sababu umeambia kwamba haufai. Ukairuhusu hiyo, ukaiweka moyoni mwako. Mioyo yetu wapendwa, sio mahali pa kutupa maneno, sio mahali pa kutupa takataka. Haleluya. Mioyo yetu inatakaniwa ijae. Jumapili ijayo nitakuonyesha. Tunaendelea. Nitakuonyesha ni nini ambayo inatakaniwa kuwekwa katika moyo. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuweka maneno, badala ya kuweka mizigo na mashutumu ya wanadamu, kuna kitu ambacho kinatakaniwa kuwa katika moyo. Wacha nikuelezee. Daudi akasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Mioyo yetu wapendwa inatakaniwa ikae neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa, likipata nafasi katika moyo wako, mambo yatakuwa sawa. Haleluya. Watu wanapohangaika na kuwa na magonjwa na mashutumu mengi na mizigo katika mioyo, lakini katika moyo wako wewe umeweka tu neno la Mungu. Unajua ni furaha ya namna gani Daudi aliyokuwa nayo? Manake anajua yale mambo ambayo ameyatenda mbele za Mungu, lakini akasema, Mungu, ninajua wewe ni wa rehema, na saa hii ninaweka katika moyo wangu neno lako, kwa sababu neno lako litanipa uzima, na nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mioyo yetu tuiweke neno la Mungu. Mioyo yetu tuiweke neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kijana maybe wakiwa shuleni anaanza tu kuongea, neno linawekwa katika moyo wake na Ibilisi. Anambia ya kwamba si mumekula maharagwe sana. Mumekula maharagwe sana shuleni hii. Si mfanye mambo. Na mambo watasikiaje walimu? Fanyeni mpango. Ana consult wanafunzi wenzake, anawaambia kwamba tumekula maharagwe sana hapa. Wacha tuwaonyeshe ya kwamba sisi ni akina nani. Imewekwa tu katika moyo. Na huyo mmoja anaambia vijana wenzake ya kwamba jamani, hamuoni hii shida nyinyi? Ni kweli tumekula maharagwe sana, hatuwekei hata kanyama. Mbona anaanza kuongelesha wenzake na wanasema ya kwamba tuchome hii shule. Haleluya. Na vijana wanajiunda, wanaenda kununua petroli. Watu wakiwa wamelala wanazingira, wanamwaga petroli, wanachoma shule. Ni kwa sababu gani? Amekubali moyo wake ujazwe na maneno ya Ibilisi. Haleluya. Badala yake, badala kama hilo wazo limekuja, akaweze kulitoa na akareplace na neno la Mungu. Anakubali na anasema ya kwamba tuchome shule, na wanachoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapomaliza, tunamalizia tu. Bwana asifiwe sana. Unamkuta mama anaambiwa na mzee ya kwamba leo hapa kwa sababu pesa nimepeleka shule jana na mambo iko hivi hivi ambavyo unaona, wacha leo tule sukuma. Hey. Mama anasema, eti nini? Eti tule sukuma kwetu? Usidhani kwetu nimefukuzwa. Kwetu sijafukuzwa. Bwana asifiwe sana. Anakubali tu neno hili. Na anakana shetani anamwambia kwamba wewe si anakuchezea huyu mzee. Yaani amekuleta hapa ukule masukuma tu. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine tulienda kwa mkutano na sisi tuliletewa pilau nzuri, lakini nilisikia tu ya kwamba kuna kitu inaitwa pilau njeri. Hii pilau njeri sijui iko aje.
Bwana asifiwe. Lakini nilikuja kuulizia hii pilau ya Njeri ni pilau gani? Akasema sio pilau ya Njeri, ni pilau Njeri. Nikaulizia wakasema sijui ni ya maharagwe tu, ni michere na maharagwe inakorogwa inakuwa pilau Njeri. Yaani haina nyama, ni pilau Njeri. Bwana asifiwe sana. Sasa ese mzee aseme ya kwamba leo kutapikwa pilau Njeri hapa kwa sababu ya tumefanya hivi na hivi na si kwamba eti kila siku itakaa hivi. Mama anazusha. Sema usidhani ya kwamba mimi nimefukuzwa kwetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Mungu atusaidie. Mioyoni mwetu tukaweze kuweka neno la Mungu. Mioyoni mwetu tukabebe neno la Mungu tukaliweke, litatusaidia. Na katika kulinda moyo wako, hapo utatembea na chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatembea na furaha ya Bwana, utatembea na ushindi wa Mungu, utatembea watu watasema ya kwamba mbone wewe ni nini ambayo uko nayo? Umekubali moyoni mwako kuulinda moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo shetani anaporusha maneno yatoe kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Usikubali yakae. Mioyo yetu sio dustbin. Ushawahi kuona dustbin? Mahali ambapo kunawekwa takataka. Hata ile takataka ikawa ni kipande cha mnofu wa kuku. Imeanguka tu ikawekwa hapo. Si ni kuku mzuri, lakini ipe dakika. Njoo kesho, kesho kutwa imekaa mahali pamoja takataka. Utafanya hivi. Na iliyowekwa hapo ni mnofu wa kuku. Bwana asifiwe sana. Mioyo ya watu ni vile hatuwezi kufunguliwa. Ukafunguliwa hivi, utafanya hivi. Kwa sababu gani? Watu wamekubali kuweka maneno mioyoni mwao. Bwana asifiwe sana. Ni ombi langu ya kwamba Bwana atusaidie. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akatuongoze katika mioyo yetu, neno la Mungu likawe. Bwana asifiwe sana. Na Yesu peke yake ndiyo ambao anao uwezo wa kujua moyoni mwa mtu mnawazwa nini. Haleluya. Tutaangalia hii Jumapili ijayo Bwana anapotupa nafasi. Bwana asifiwe sana. Lakini ningependa vile ambavyo tunamalizia ukaweza kumwambia tu Mungu ya kwamba Bwana nichunguze, Bwana nichunguze. Mwambie Bwana akuchunguze moyo wako tunapomalizia. Mwambie Bwana akuchunguze. Mwambie Mungu niangalie moyo wangu Bwana. Ninatangaza moyo wangu kawe mwepesi. Niongoze Bwana, nipiganie Mungu, nikaenende katika uwezo wako, nikaenende katika utukufu wako. Bwana Yesu na Mungu wangu, ninakuita Bwana, unitetee Baba, uniongoze Mungu mwenye enzi, unipiganie yawe Bwana, ukaniongoze nikaenende Baba katika rehema na katika utukufu wako, maana Baba wewe ni mwaminifu. Ninaomba Bwana katika mioyo yetu Bwana ukaweze kupata nafasi katika mioyo yetu Bwana, tukaweze kulinda mioyo yetu, tukaweke neno lako Bwana, ili Bwana mioyo yetu ikaweze kuwa salama, ili tukaweze kuwa salama ndani mwako Mungu, katika uwezo wako na katika ushindi wako. Baba ninakuita, Baba ninakuuliza ya kwamba Bwana ukaweze kutuongoza, ya kwamba Baba ukaweze kukutana na kila mmoja wetu Mungu, kutana mioyo ya watoto, mioyo ya wazee, mioyo ya wamama Bwana, ukapate nafasi katika jina la Yesu. Jehova Baba ninakuinua, Jehova Baba ninakuhitaji, kwa sababu Bwana ni mwema, kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Ninakuinua Masia, ninakutukuza kwa sababu hakuna kama wewe. Tawala Bwana mioyo yetu. Jehova ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe Mungu wetu. Tukiwa tumefunga macho hivyo,